Naam, ni katika wakati mwingine tunakutana hapa hapa katika runinga ya TFF. Mwenyeji wako ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu sana. Na leo tunajikita katika mashindano ya African Schools Championship ambayo Tanzania ilikuwa ni mwenyeji katika kuisaka tiketi ya kucheza fainali hizo kwa Afrika, lakini sasa hii ilikuwa ni katika kanda ya CECAFA kutafuta nafasi hizo za kwenda kwenye fainali hiyo ya Afrika. Mashindano ambayo yalichezwa kwa siku takriban 3 hivi nchini Tanzania yakiwakilishwa na mataifa 7, Tanzania ikiwa ni mwenyeji, ambako timu za wavulana pamoja na wasichana chini ya miaka 15 kutoka shule za sekondari ziliweza kushiriki katika mashindano hayo. Tanzania iliwakilishwa kwa upande wa wavulana na sekondari ya Benjamin Mkapa, lakini kwa upande wa wasichana Tanzania iliwakilishwa na Fountain Gate Academy. Na katika mashindano hayo Tanzania imepata nafasi ya kuweza kuelekea kwenye fainali za Afrika za African Schools Competition ama Championship ambako Fountain Gate kwa upande wa wasichana wameikata tiketi hiyo ambayo wataiwakilisha Tanzania, mashindano ambayo yatafanyika mwezi April. Lakini kwa upande wa wavulana Tanzania haikuweza kufanikiwa kupenya kwenda kwenye fainali hizo. Hebu tujionee mashindano kiujumla yalikuwa namna gani.
Hao unaona ni waliochezesha mechi ya fainali ya wasichana kati ya Fountain Gate na ambao waliibuka mabingwa wa michuano hii, na hao waliovaa jezi nyekundu ni waliochezesha mechi za wavulana, ambapo Royal Giants High School kutokea kule nchini Uganda wameibuka mabingwa wa michuano hii. Huyo ni Rais Wallace Karia, mastermind wa CECAFA, mastermind wa TFF. Amewavalisha medali bwana, wameamua vizuri. Na nikuambie tu kwamba nilibahatika kuwepo kwenye ufungaji wa semina workshop ile iliyoandaliwa kwa waamuzi dakika chache tu zilizopita. Alikuwa akiongea na waamuzi hawa hawa, aliwapa sifa kede kede, wakichezesha kwa kiwango kikubwa sana, kiwango kikubwa mno. Hao unawaona nyuma ya waamuzi waliovalia tracksuit ni walikuwa ndo trainers wa workshop yao. Naam, na wamekuwa wakiwa trained wakiwa bado wadogo. Tuzo inayoenda kupokelewa hao ni wa Djibouti ya Fair Play, timu iliyokuwa imecheza kiungwana sana. Ni CM Belows kutokea kule nchini Djibouti. Naam, huyu unayemwona ni kocha wao, mcheshi kweli kweli. Alikuwepo kwenye workshop ya makocha dakika chache zilizopita, watu walikuwa wakikenua tu, watu walikuwa wakicheka anachezesha. Huyu anayemkabidhi tuzo ni mwakilishi kutoka CAF. Naam, director huyo kutokea kwa Motsepe kule. Goalkeeper bora wa mashindano anatoka Fountain Gate, jezi nambari 15. Naam, huyo hapo anajongea Nehemia. Naam, anajongea kwenye jukwaa kuu kwenda kupokea zawadi, na zawadi yake anakabidhiwa na director kutoka CAF.
And for the boys, player number 1 is Dawit Beruk Bekele, the player of Robert, Ethiopia.
Naam, kwa upande wa wavulana goalkeeper namba 1 au goalkeeper aliyechukua tuzo ni huyo hapo, amevalia bendera yake ya Ethiopia kutokea timu hiyo kutokea nchini Ethiopia. Goalkeeper bora wa mashindano anapokea zawadi yake kutoka kwa katibu mkuu huyo wa Wizara ya Michezo. Naam, mchezaji bora wa mashindano. Mchezaji bora wa mashindano anatoka Fountain Gate Princess. Yes. Hadi kumbuke tu mchezaji huyu ni mchezaji bora chipukizi kwa miaka hivi karibuni, akisifika sana kwa mbio, kasi, ufundi, skills zake. Anakabidhiwa tuzo yake na rais wa CECAFA na TFF Wallace Karia. Kwa upande wa wavulana, top scorer ni huyo akitoka South Sudan. Mchezaji bora ni mfungaji bora huyu anatoka South Sudan, na Joel Thomas ambaye ametoka hivi punde hapa alikuwa akimhusudu sana. Kwake yeye anaamini ndo mchezaji bora. Mimi ni nani nibishe? Na tuzo zinatupa tafsiri sahihi ya hiki tunachokiona hapa. Mchezaji bora wa mashindano, mchezaji bora wa mashindano,
The award will be presented by the
mchezaji bora wa mashindano ni Zainabu huyu. Mchezaji bora wa mashindano ni Zainabu huyu, jezi nambari 9 wa Fountain Gate. Naam, kutokea kule Dodoma.
Ikumbukwe tu hawa wataenda kushiriki mashindano yale ya CAF, watakuwa wawakilishi rasmi wa CECAFA kwenye mashindano yale ya CAF. Naam, mchezaji bora kwa upande wa wavulana anatoka Ethiopia, Geda Rube, na atajongea pale mbele kwenda kupokea tuzo yake kama ilivyo kwa Zainabu wa Fountain Gate. Fountain Gate Academy zimekuwa zikinichanganya sana. Fountain Gate Princess ambao ni wakubwa wa hawa, wao wanashiriki ligi kuu soka ya wanawake nchini Tanzania, na hawa bado ni wanafunzi na wachezaji bora walikuwa wengi, lakini Zainabu amekuwa mchezaji bora mbele ya kina Sarah Joel, mbele ya kina Mary Aaron, mbele ya kina Winnie Gerard, mbele ya wenzake wengine wengi. Naam, na hao sasa wanaojongea hapo mbele ni washindi watatu wa michuano hii kwa upande wa wasichana, Amas College kutokea kule nchini Uganda. Ikumbukwe tu nchi ya Uganda imekuwa bora sana kwenye uibuaji wa vipaji, na tunawaona wa Amas College walikuwa na kiwango bora kweli kweli. Nafasi ya tatu sio haba, wanarudi na kitu nyumbani, watarudi na medali zao za shaba kule nchini Uganda. Wachezaji hao hao wa Amas College watapita hapo kwa VIPs, very important people, kina Pendi Chana, kina Wallace Karia, kina Ali Mayai Tembele kwenda kupokea medali zao, medali za silver. Ikumbuke tu kwamba nchini Uganda mashindano ya vijana mara nyingi yamekuwa yakichezwa kwa ngazi ya shule.
They go home with the bronze medal in the girls category.
Kwa hiyo haya unayoyaona au uwekezaji unaouona timu yao ya vijana ya wasichana kuwa mshindi wa tatu kwenye mashindano haya sio kwa kubahatisha, lakini anaenda kupokea hundi hiyo.
The check of 50,000 is presented by Madam Sarah Mukuna, donated by the Motsepe Foundation.
The check of 50,000 is presented by Madam Sarah Mukuna, donated by the Motsepe Foundation.
Naam, tuzo hiyo ya mshindi wa tatu anakwenda kupokea dola za Kimarekani 50,000, anakabidhiwa na mwakilishi kutoka Motsepe
Thank you. The boys
Thank you.
Foundation, naam,
category
The boys category
Madam Mukuna, ambapo
goes to Libya
goes to
anakabidhiwa captain
Primary School from
Libya
wa
South Sudan.
Primary School from South
Prepare
Amas College
Sudan.
yourselves, prepare
kutokea kule
Prepare
yourselves,
nchini Uganda.
yourselves, prepare yourselves.
prepare yourselves.
Na hao sasa unawaona ni Amas College kutokea kule nchini Uganda wakiwa na bendera ya nchi yao.
That's Libya Primary School from South Sudan. You receive a check of 50,000 US dollars. Will be presented again by Madam Sarah Mukuna. It's donated by the Motsepe Foundation. The silver medal awarded to the runner-up of the CAF African Schools Football Championship, girls and boys, for the CECAFA Zonal Qualifiers, Tanzania 2023. For the girls category, Awaro from Ethiopia, please walk forward to receive your silver medals.
Mashindano haya ni Award, naam, Award Schools ya kutokea Kule nchini Ethiopia. Wao wameibuka washindi wa pili, na nikwambie tu watavalia medali zao hizo za fedha pamoja na hundi ya shilingi dola za Kimarekani 75,000, zaidi ya milioni 150 na ushee huko za hela za Tanzania. Imagine soka la vijana linavuna dola za Kimarekani 75,000 na medali za fedha. Naam. Hao unawaona ni wa Ethiopia. Ethiopia wamekuwa wakisumbua sana kwenye michuano hii ya wasichana. Nikukumbushe tu kwamba wale kina Loza Abera walitoka kuwa washindi watatu wa michuano ya CECAFA Zone Qualifiers ya AFCON Women's iliyofanyika hapa hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi kwenye uwekezaji huu wa Said Salim Bakhresa. Hawa wanaopita hapo ni makocha sasa wa kina dada au wasichana hao kutokea kule nchini Ethiopia. Anaitwa sasa nahodha wao kwenda kupokea hundi hiyo ya fedha, fedha za Kitanzania zaidi ya milioni 150. Wao wanachukua dola za Kimarekani 75,000. Imagine dola za Kimarekani 75,000 ni nyingi kweli kweli. Wanavuna watoto chini ya miaka 15, 17 huko. Naam, sasa wanaitwa washindi wa pili au finalist kwenye michuano hii kwa upande wa wavulana kutokea kule nchini Ethiopia. Wao watavaa medali zile za fedha na zawadi ya hundi au hundi ya shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 150 uko na ushe. Wao watachukua pia zawadi hiyo na medali zao za fedha pamoja na hundi yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani 75,000. Hao ni washindi wa pili wa michuano hii kwa upande wa wavulana. Na waona sasa wakijiandaa washindi wa kwanza kwa upande wa wasichana, na waona Fountain Gate Academy, ukipenda kuwaita Princess pia sio mbaya, lakini pia nawaona Royal Giants kutokea kule nchini Uganda, kutokea Kampala kule nchini Uganda. Wanakaribishwa kwenye stage sasa Fountain Gate Academy, mabingwa hao wa michuano ya mashindano ya shule barani Afrika ukanda wa CECAFA. Mabingwa hao wakiwa na bendera ya Tanzania wataipeperusha mpaka kule Morocco. Hao ndio mabingwa hao ndio mabingwa waenda kuvaa medali zao za dhahabu, finalist champions Fountain Gate Academy. Bendera hiyo ya Tanzania ikimshika mkono Pindi Chana. Bendera ya Tanzania imemshika mkono Wallace Karia. Namuona Mary Aaron, namuona Winnie Gerard, wana furaha kweli kweli. Wana furaha kweli kweli Fountain Gate Academy. Na waona pia mashabiki zao huku nje wana furaha kweli kweli. Mavuno makubwa haya zaidi ya dola za Kimarekani 100,000. Imagine kwenye soka la vijana unavuna dola za Kimarekani 100,000. Uwekezaji huu kutoka CAF kwenye michuano ya vijana. Na waona kina Mendes, Alex Alumira, Madam Vero pale, namuona Thabit Kandoro wanaenda kuvaa medali zao hizo. Uwekezaji mkubwa kweli kweli. Jafet Makao mastermind, na yeye anajongea pale mbele, anaenda kuvaa medali. Kweli amevuna alichokipanda. Pengine ni mara ya kwanza ndo anaenda kuvuna kupitia soka la wasichana au wanawake. Fedha nyingi kweli kweli, kongole kwake Jafet Makau. Dance, Royal Giants na medali zao hizo. Wanaenda kuzifuata medali zao wakiwa na bendera ya nchi yao. Kama namuona Yoweri Kaguta Museveni, rais ambaye anapenda michezo kweli kweli, aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Chipukizi Cup kule nchini Arusha, kule jijini Arusha, na sasa hivi kwenye jiji la Dar es Salaam kwenye michuano ya Afrika. Wana dance kwanza kwa maringo hao. Naam. Na makocha wao pia wana dance. Bwana, ushindi raha sikwambie mtu. Ushindi raha sikwambie mtu. Ubingwa raha sikwambie mtu bwana. Pindi Chana akiwakabidhi. Pengine kwenye mawazo yake alitamani zaidi kuwaona Benjamin Mkapa Primary School wakivaa medali hizi, lakini ndo hivyo bwana. Wenzetu wamewekeza kweli kweli kwenye soka la vijana na wamevuna walichokipanda. Wamevuna madola mengi mengi kweli kweli. Dola za Kimarekani 100,000. Imagine wanazipeleka kule Kampala nchini Uganda.
What a championship! Imagine wanafuraha kweli kweli. Royal Giants kutokea kule Kampala, Uganda. Za Kitanzania zaidi ya milioni 150 magharibi huko, sio milioni 200 magharibi kuchukua hundi zao.
The winners awarded of
Namuona captain wa Fountain Gate, namuona captain wa Royal Giants.
and we must remember that it's donated by the Motsepe Foundation.
Naam, na anaikabidhi hundi hiyo ni mwakilishi kutoka Motsepe Foundation. Dola hizo zimeandikwa bwana, dola za Kimarekani 100,000. Mshindi ndo kachukua hivyo. Kama nawaona Waganda, kama nawaona wa Fountain Gate kule Dodoma na Tabata, lakini pia wamewekeza hadi Morogoro. Imagine wana furaha, lakini wamejaza jukwaa kuu pale na waona na uniform zao watoto wale
The donation is from the Motsepe Foundation.
wanakabidhiwa hundi washindi, makapteni hao, dola za Kimarekani hizo zaidi wamevuna hicho walichokipanda, wanaendelea kuvuna. Waliwekeza nguvu kwenye soka la vijana Fountain Gate na Royal Giants. Sasa ni wakati wa mapataki, tutasogea kule tukaangalie bwana ushindi raha. Makapteni hao wakijongea kwenye stage kwenda kuchukua vikombe vyao hivyo, watakabidhiwa na mgeni rasmi kwa siku ya leo Pindi Chana. Pindi Chana atawakabidhi.
Of the champion
Wallace Karia anamkabidhi captain wa Royal Giants. Pindi Chana anamkabidhi captain wa Fountain Gate Schools.
category.
Naam. Pindi Chana anamkabidhi kombe hilo captain wa Fountain Gate Academy kutokea kule Dodoma. Lakini pia wanatawi Tabata, wanatawi Morogoro, uwekezaji wa Jafet Makau, Jafet Mboto Makau. Makapteni wanainua hizi hundi zao na waona pia wengine wakijongea pale mbele. Bwana bwana bwana, ushindi raha, asikuambie mtu ushindi raha. Ingekuwa kule Arusha ungesikia ushindi raha jaliamu. Wanakusimulia hao. Hao unawaona ni washindi. Washindi champions wa mashindano haya kwa upande wa wasichana, champions wa mashindano haya kwa upande wa wavulana ni Royal Giants na Fountain Gate wa Dodoma. Hawa wameshinda michuano hii, wawakilishi wa ukanda wa CECAFA kwenye mashindano ya Afrika kule Morocco. Fountain Gate Academy wao ni mabingwa kwa upande wa wasichana na Royal Giants wao ni mabingwa kwa upande wa wavulana. Namuona Mende.
Naam, hivyo ndivyo baadhi ya matukio katika mashindano hayo ambayo tayari yamekwisha toa washindi wake. Rais wa Baraza la Vyama Afrika Mashariki na Kati CECAFA, ambaye pia ni rais wa TFF Wallace Karia, akatia neno kuhusiana na mashindano haya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe na foundation yake kwa kuweza kudhamini mashindano haya. Mmeona washindi wamepata. Wa kwanza wanapata kitita cha dola 100,000, wa pili dola 75 na wa tatu dola 30,000. Lakini pia nishukuru serikali ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuruhusu mashindano yao kufanyika Tanzania. Awali yalipangwa kufanyika Uganda, lakini kwa ajili ya tatizo la Ebola Uganda mwezi Novemba hatukuweza kufanya, kwa hiyo imefanyika Tanzania. Hii ni edition ya kwanza ya mashindano ya shule za sekondari katika Afrika ambayo yatafanyika fainali zake yakishirikisha timu mbili mbili, kwa maana ya moja ya wasichana na moja ya wavulana kutoka kila zoni kwenye zoni zetu sita katika sehemu ambayo itatangazwa baadaye na Rais Patrice Motsepe. Yamekuwa ya mafanikio makubwa, lakini sisi kwa Tanzania tunasema kwamba kwa ratiba yetu na ukubwa wa nchi yetu tuliyafanya kwa kipindi kifupi na kipindi kidogo sana ambacho hakituruhusu kwenda nchi nzima. Tulifanya pilot kwa mikoa ya Dar es Salaam na Tanga ambao walishindana na wakapata wawakilishi Fountain Gate kwa wasichana na Benjamin Mkapa sekondari kwa wavulana. Ni rai yangu kubwa kwa viongozi wa shule lakini pia maafisa elimu kuhakikisha kwamba mashindano yajayo yawe na ushiriki mzuri. Kiasi cha dola 100,000 sio kiasi kidogo.
Ni zaidi ya milioni 230 ambazo inapatikana, na hii inatakiwa iende ikafanyie kazi, sio ya kugawa. Aidha ikajenge maabara, ikajenge kiwanja au ikajenge madarasa katika ile shule husika. Kwa hiyo ni kiasi ambacho kinasaidia kabisa kuboresha miundombinu ya shule au kununua vifaa vya maabara au vitabu. Hilo ni rai yangu, lakini pia ni rai nadhani waziri alikuwepo hapa, katibu mkuu alikuwepo na mkurugenzi wa michezo alikuwepo, wameona hamasa iliyokuwepo. Kwa hiyo mwakani nadhani serikali atakuwa mdau mkubwa kuhakikisha kwamba level ya chini kwenye level ya mikoa na wilaya tunacheza kwa ufanisi zaidi ili tuweze kupata bingwa ambaye atatuwakilisha vizuri na ikiwezekana sisi tuweze kupata tena nafasi kama tulivyopata Fountain Gate. Lakini pia tunawaombea Fountain Gate wakafanye vizuri, lakini hawezi kufanya vizuri bila kuwa na matayarisho mazuri. Uongozi wa Fountain Gate, lakini pia na wizara iangalie jinsi gani ya kuisaidia Fountain Gate, na sisi kama shirikisho tutatoa shilingi milioni 5 kuwasaidia Fountain Gate kwa ajili ya matayarisho yao ya kwenda kucheza fainali hizo. Lakini pia wadau mbalimbali ambao wanaona wakiwiwa waweze kusaidia Fountain Gate iweze kushiriki na kuweza kufanya vizuri.
Naam, huyo ni rais wa CECAFA ambaye pia ni rais wa TFF Wallace Karia akizungumzia mashindano kiujumla. Lakini timu ambayo imefanikiwa kuikata tiketi ya kucheza fainali hizo za Afrika kwa upande wa wasichana, Fountain Gate, wao pia wakatia neno. Jafet Makau ndiye mmiliki wa Fountain Gate Academy, lakini pia wanafunzi ambao ndio walioifanikisha timu hiyo kuweza kufuzu kwenye hatua hizo ya fainali ya Afrika, nao pia wamezungumza kuhusiana na namna gani ambavyo ilikuwa ugumu pamoja na mambo mengine.
Kwanza ni namshukuru sana Mungu kwamba haya yote yametokea na hayajatokea kwa bahati mbaya, ni investment ambayo tumeiweka. Kama unavyofahamu, tuliamua kuanza kusponsor vijana tukiwachagua kwenye mashule ya msingi na kuweka kwenye shule zetu za sekondari, na wale ambao walikuwa kwenye shule za msingi tumeamua kuwasponsor na kuwapa nafasi ya kucheza mpira. Lakini sasa tunaanza kuona matokeo yanaanza kuridhisha. Na utaona kwamba hii sio inaanza leo. Utakumbuka kwenye World Cup vijana zaidi ya 7 walikuwepo kwenye timu yetu ya under 17, na sasa kwenye mashindano haya tuna vijana wanachukua ubingwa wa CECAFA. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, na nadhani nataka niwaambie Watanzania, soka la wanawake tukiamua kuwekeza litatuletea mafanikio makubwa sana kama nchi. Tulikuwa na wachezaji 7 kwenye timu ya taifa. Mwaka jana tumechukua nafasi ya pili kwenye ligi ya Tanzania, na sasa hivi ni tuna compete kuchukua ubingwa kwenye timu ya kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania. Kwa hiyo tunaonekana jinsi gani ambavyo Fountain Gate tumeinvest kwenye soka la wanawake, na naamini italeta manufaa makubwa sana, kwa sababu wengi wanatamani kupata matokeo ya haraka haraka ya kuchukua wachezaji ambao wako tayari wametengenezwa, lakini sisi tunawachukua wachezaji, tunawakuza na tunaamini watakuwa ni kizazi kikubwa cha timu zetu za taifa katika siku zijazo. Kwa kipindi chote tumekuwa tukitegemea sponsorship kutoka kwenye shule. Kwa fedha kidogo ambazo tunazo tumekuwa tukiziingiza kwenye program za michezo, lakini sasa tunapata support ya dola 100,000 kuingia kwa ajili ya kusaidia kwenye moja kwa moja kwenye sports. Hii inatupa nguvu zaidi kuweza kutoa sponsorship kubwa zaidi, kuweza kuwa na vifaa vingi zaidi. Tunahitaji kuhakikisha kwamba facilities za kutosha zinakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo makubwa zaidi. Lakini vile vile unakumbuka kwamba hii team sasa itatakiwa kwenda kwenye mashindano katika level ya CAF. Lazima tufanye maandalizi ya uhakika ili tunapokwenda tuwe tunaenda kuiwakilisha nchi katika level kama ile. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo fedha hii itatusaidia kuyafanya tuwe kwenye standards za juu zaidi.
Nashukuru sana shule yetu kuiwakilisha pamoja na Tanzania. Tunashukuru kuwa mabingwa kwa sababu tulikuwa na ndoto ya kushiriki mashindano ya CAF Africa ili kuiwakilisha East Africa. Tunashukuru sana kwa hii nafasi. Tunashauri na wasichana wenzetu ambao hawachezi mpira. Mpira wa kike unaweza kucheza ukiwa unasoma na unaweza ukafanya vizuri. Ni wewe tu jinsi ya kuweka ratiba zako vizuri, ratiba ya shule pamoja na ratiba ya mazoezi na training nyingine.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na najisikia furaha kuwa mimi mchezaji bora. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji hichi na imani nitafika mbali. Nashukuru sana viongozi. Kilichosaidia, tulipambana kabla mashindano haya tulivyofuzu, Tulipambana sana, tumetoka Dodoma, tulipambana na yetu tuje kuchukua kombe. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu, dua yetu ameitikia, tumechukua kombe. Tumejipanga vizuri na tutaenda tena kujipanga zaidi ya tulivyojipanga hapa. Na Mwenyezi Mungu atajalia tutachukua tena ubingwa tutarudi nao Tanzania.
Naam, hao ni Fountain Gate Academy. Hiyo ni furaha ya namna gani ambavyo wamefanikiwa kuelekea sasa kuiwakilisha Tanzania katika fainali hizo za Afrika, mashindano ya African Schools Championship ambayo sasa yamekamilika. Hongera Fountain Gate Academy, tunaamini kwamba utakwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Basi na hiyo ndiyo tamati ya runinga ya TFF katika wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Asante kwa wengine wote ambao wamefanikisha wewe kuweza kutazama kipindi hiki. Asante.